Ya location ni Bunju, Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni kama mnavyofahamu, na leo tutapata maoni ya mashabiki wa Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania kuhusiana na ligi ya msimu wa mwaka 2024 2025. Upande wa marefarees, maeneo mengi ambayo watu watatoa maoni, wapi ligi imeimarika, wapi ligi bado ni dhaifu. Jina langu naitwa Gerard Lufumbi, unaweza ukaniita Soso. Anza na mimi, pamoja na mimi kunayo mengi sana ambayo utasikia siku hii ya leo. Niko hapa na brother mmoja ambaye anaendesha bajaji hii hapa kama mnavyoiona hapa Bunju B kituoni. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi kwa jina naitwa Daniel Magawa Tony Mloka, Music Instrument Baba Wawili Classic Entertainment Msafi baby.
Eh bwana, una deal na entertainment, muziki na nini?
Hayo ndio majina yangu. Muziki, record, kila kitu ya.
Sasa ndugu yangu, natumaini unafuatilia mpira.
Eh, nafuatilia sana.
Yeah, sasa ligi ya msimu huu changamoto ziko wapi kwenye ligi kuu yetu ya mwaka huu?
Ah, ligi ya msimu huu kwa kweli kwanza tuseme kwanza ligi ya msimu huu kwanza ni ngumu. Kila timu huwa inajituma. Lakini changamoto ambayo mimi naiona ipo kwa marefali. Marefali kwa kweli sijajua wanakwama wapi. Sababu imetokea mpaka ndugu yetu refali Kayoko amefungiwa miaka 2. Unaona kabisa kwamba hapa kweli marefali wanasumbua. Ukiangalia kama mechi ya juzi ya Simba na Coast imechezesha hadi dakika 106. Simba kuja kupata goli dakika 104 wanakuja kupata goli. Hiyo sio Mashujaa, Simba na Mashujaa dakika ya 104 wanapata goli.
Kwa na Mashujaa ile.
Kwa hiyo unaona kabisa marefa kuna muda mwingine wanasumbua. Na mpaka mimi nafika kipindi labda nahisi labda kidogo marefa labda wanaongwa. Kwa sababu kwa nini mechi ya Yanga na Azam dakika 90 tu mpira umeisha. Na kuna moja karibu wa kadi. Na ukiangalia ile kadi sio kadi kabisa. Pale ni kadi ya njano, sio nyekundu.
Ile unazungumzia nyekundu aliopewa Baka.
Alipewa Baka. Ile ilikuwa sio kadi nyekundu. Pale ni kadi ya njano.
Kwa nini haikuwa kadi nyekundu?
Haikuwa kadi nyekundu kwa sababu gani? Hakumkata, alimvuta tu. Na ile alikuwa ni mchezaji wa Yanga wa mwisho yule. Alikuwa sio beki wa mwisho. Umeona? Kwa alimvuta akasogea, ile kama ni onyo tu ya kadi ya njano, lakini sio umeme. Akikuwa amemkata kabisa, viatu vimeonekana hapo, ni kweli mtu atakao pigwa umeme. Lakini unaona kabisa marefa wamekuwa na changamoto kukwamisha uboreshaji wa timu hizi za msimu huu. Kwa hiyo nadhani changamoto ni hiyo ya kwanza.
Kwa hiyo marefa kiujumla, ukiachana na hizo mechi mbili ambazo umezitaja, kuna mechi zingine ambazo unaona marefa wanakosea ama kiujumla kiwango chao unakipa asilimia ngapi kwa marefa msimu huu? Asilimia ngapi unaona?
Katika asilimia 100 mimi marefa naweza nikawapa asilimia 75. Yaani katika upande wanafanya vizuri na katika upande wanafanya vibaya. Kuna upande wanafanya vizuri kwenye asilimia 75. Lakini anafanya vibaya ni asilimia 25 wanaharibu na hapa asilimia 75 katika ufanyaji kazi vizuri. Lakini 25 wameharibu.
Ukilinganisha kiwango chao cha msimu huu na cha msimu uliopita.
Umepita.
Lakini wapi unadhani ligi imeimarika kwa msimu huu wa 2024 2025?
Mimi naona ligi imeimarika kwa msimu huu sio kwa hapa Tanzania, labda ligi ya Ulaya.
Kwa ligi yetu haina uimara wote msimu huu. Hamna kitu kilichoboresha msimu huu.
Kitu choboresha msimu huu ni cha kwanza, imeboresha kwenye upande wa vijana wanajituma. Yaani wamechukua vijana ambao kweli wanajituma. Ukiangalia kama Singida ile Singida Stars ile na wachezaji vijana wanajituma kwa vizuri. Ukiangalia Yanga wanajituma kwa vizuri, Simba, yani timu wako vizuri, lakini kwenye tukienda kisheria ki upande wa ligi zetu wenzetu Ulaya wanafuata sheria. Yaani kule no form 4 no job. Umeona? One mistake one goal. Umeona? Na kule wenzetu wanatumia VAR yao ni kamera kabisa, inaonekana kabisa refa anaenda anajihakikishia pale, anaangalia na yes, na kompyuta inasema. Lakini huku kwetu huku ni kama manual tuseme, haiko automatic, ni kama manual kwamba refa mpaka aseme. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo nashauri tujitahidi na sisi tuweke VAR.
mimi naona tujitahidi, naona kama tukiweka VAR kidogo inaweza ikatusaidia kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake kwa ufasaha.
Poa. Kiujumla nani unamtazamia anaweza kuwa bingwa msimu huu?
Bingwa wa yani mfungaji bora.
Bingwa wa ligi, bingwa yani klabu ambayo itachukua ubingwa msimu huu.
Kwa mimi bwana natazamia timu tatu.
Ndio.
Timu tatu yoyote mmoja wapo anaweza akawa bingwa. Kuna kwanza Young Africans wanaonesha nia ya kuwa bingwa, lakini kuna Singida Black Stars Nao pia wana kinyang'anyiro hicho cha kuwa ubingwa.
Yeah. Kulikuwa na maoni kwamba dabi ya Kariakoo wengine wanasema ichezeshwe na waamuzi kutoka nje ya nchi. Nalizungumziaje hilo swala kuhusu dabi ichezeshwe na marefa kutoka nje ya nchi?
Mimi nasema nalo liko vizuri. Liko vizuri kwamba kitakachoamuliwa kiwe sahihi, pasiwe na alama yoyote. Sababu akipendelewa Yanga watasema yule refa Yanga yule. Akipendelewa Simba watasema yule refa Simba yule. Kwa hiyo bora akitokea kwa mtu nje, haijui Simba haijui Yanga. Hiyo itasaidia sana. Nadhani hiyo mimi naona iko poa kabisa. Haina.
Sasa malipo ya hao waamuzi nani anatakiwa asimamie? Kwa mfano malipo wakisema waamuzi labda atoke Misri. Malipo ya kuwaleta waamuzi malinesmen wote kuja hapa Tanzania kuishi na nini, nani anatakiwa asimamie?
TFF. TFF tu watalipa. Kwani marefari hapa wanalipwa na nani?
Na TFF.
TFF walipe. Basi.
Lakini gharama zitakuwa kubwa.
Weke viingilio vikubwa tutaingia. Viingilio vikubwa tu akiweka pale fresh kama VIP 100,000, basi tutatoa 100,000 tutaingia. Mzunguko 50,000 tutatoa tutaingia. Hiyo ni nzuri tu nadhani. Itasaidia kupunguza lawama.
Ndio.
Nadhani ni hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu mzee wa Bunju. Sema unaitwa nani?
Magalaton Music Instrumental.
Magalaton Music Instrumental. Bwana, bila kusahau tuko pamoja na Helabet ambao ndo wanatuwezesha kuweza kupata ushindi, kupata maokoto kila siku. Usisahau kujisajili kupitia Helabet ili wewe uweze kupata maokoto na kuweza kujishindia mbalimbali. Ingia mtandaoni www.helabet.tz, weka mkeka wako pale na utajipatia maokoto.